Na mtazamaji, na kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja aliweza kuweka wazi kwamba endapo Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na serikali yake Kenya Kwanza watakuwa hawajaweza kupunguza gharama ya juu ya maisha na kutimiza ahadi ambazo aliweza kuahidi Wakenya wakati wa kampeni, hivyo basi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na mrengo wa Azimio la Umoja kwa ujumla ataweza kurudi katika maandamano kama ilivyokuwa hapo mbeleni. Na mtazamaji, licha ya mirengo miwili mikuu ya kisiasa nchini humu, mrengo wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na mrengo ama Kenya Kwanza unaoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto kukubaliana kuwa na mazungumzo ya pande mbili. Kwa kweli Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kubaki na msimamo ya kwamba ni lazima seva za IEBC ziweze kufunguliwa ili aweze kudhihirisha ushindi wake kwa wafuasi wake wa mrengo wa Azimio la Umoja na pia gharama ya juu ya maisha iweze kupunguzwa. Na mtazamaji, kuanzia siku ya leo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anatarajiwa kutoa tangazo kuhusu msimamo wake wa maandamano kama alivyokuwa ameweza kudokezea hapo awali ya kwamba ataweza kurejesha maandamano katika taifa hili la Kenya kipindi tu wakati ambapo mwezi mtukufu wa Ramadhani utaweza kukamilika. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, hivi majuzi Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kuomba usaidizi kutoka taifa jirani la Zimbabwe kwa kuwa aliweza kuleta mahindi katika taifa hili la Kenya. Je, tukio ama kitendo alichokifanya Mheshimiwa Rais William Ruto kitaweza kumlazimisha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kusitisha maandamano yake, ama ni hadi kipindi ambapo Mheshimiwa Rais William Ruto ataweza kufungua seva za IEBC? Na je, vipi kuhusu maandamano ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.